Usiku wa jana kulikuwa kuna kidogo kwenye internet, kulikuwa kuna break up. Ni break up au nini? Wali break the internet.
Ni yeah.
Yeah, ilikuwa ni Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto.
Ila jana kulikuwa kuna mambo
Na lakini mi nafikiri mambo yalikuwa kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa.
na Hamisa wameamua kuweka
Hamisa pamoja na Aziz Ki, unajua kupostiwa na mwanamke alafu mwanamke kama Hamisa sio mchezo.
Ah, ni influencer yule, watu kibao wanamwangalia, ujue yule ni ambasada mkubwa sana Bongo hapa.
Hamisa ameshafanya vitu vikubwa sana, yani ukiachana na yeye kudate na Aziz Ki, ameshafanya vitu vingi sana.
Yeah. Hata kudeti tu ashadeti na watu wengi sana maarufu.
Sasa huko usiingie huko. Hamisa Mobetto bana ameamua kuweka official kabisa kwa sababu kunazikumbuka tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba kuna mama mtoto ambaye hahudumiwi na Aziz Ki, na stories zikaenda viral sana.
Azishiki.
Sasa ni kama Hamisa ameamua kuonyesha kwamba we mama mtoto endelea kuteseka, mimi niko na enjoy huku na mume wako au baba wako mtoto. Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki zilikuwa ni tetesi kwa kipindi cha nyuma. Watu wengi sana walikuwa wanaona kama ni tetesi, na hata kipindi ambacho Aziz Ki alikuwa hafanyi vizuri kwenye karia yake ya mpira, watu wakawa wanamweka Hamisa Mobetto, lakini ilikuwa sio official kama
Yeah, yani like kama kumtania fulani hivi kwamba
watu walikuwa wanatania tu kwamba Hamisa anampoteza nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki, na watu wakawa na pia watu wakawa wanaongea na engineer kwamba amwambie Aziz Ki apunguze mapenzi kwa Hamisa. Hivi
Kati engineer ndo kamfanyia mpango Aziz.
inawezekana kabisa kwamba mkataba wa Aziz Ki ukawa ni mkataba ambao Hamisa mule yumo ndani, kwa sababu kuna kipindi Aziz Ki msimu ulipoisha, Aziz Ki alipofanya vizuri kwenye shirikisho baada ya kwenda kule South Africa akagonga chuma ikagonga dindi, watu wao wakakataa goli.
Kabisa. Yeah.
Alikuwa amepanda thamani kubwa sana, kwa sababu hata Mamelodi Sundowns walikuwa wanamtaka, unajua.
Yeah.
Anategemea engineer angefanya nini.
Lazima mtafutie kwa
Kwa hiyo huenda kulikuwa kuna nipe Hamisa.
so Hamisa, yani nitafutie pisi ambao ni kali sana.
Kwa sababu hapo tayari alikuwa na Hamisa, yani ilikuwa hizo stories zilikuwa zisha kuwepo, yeye kuwa na Hamisa na nini, ile ilikuwa haijawa official, umeona.
Okay.
Hivi ni kwa nini Hamisa anapenda kudate na watu wenye, yani lazima awe na kitu.
Master.
Ushasikia Hamisa ana date na mtu hohe hai?
Ah, sijaisikia, sijasikia. Yani so kusikia tu, sijai hata kuona, yani hata katika mitandao sijai kuona.
Bana, kupitia ukurasa wa Instagram Hamisa alisema he is exactly the poem I wanted to write.
Yeah.
Unajua Kiingereza wewe? Poem unaijua wewe?
Hapana, au mtazamaji mwenzangu kuna unajua Kiingereza?
Poem hujasoma shuleni wewe? Poem watu wanasoma poem, ma poetry huko tumesoma.
Ah, mashairi mani.
Sasa wewe kumbe Kiingereza umekalili.
Hiyo lugha imepanda ndege ndugu yangu.
Poetry ndo poem. Wataalamu wa Kiingereza watasema hapo ametumia nini, wanasema ametumia tense gani? So Hamisa bana ameamua kuandika hayo maneno kwamba huyu, kwamba yani amemaanisha kwamba he is exactly the poem I wanted to write.
No.
Yani ndio shairi au ushairi ambao alikuwa anatamani sana kuandika kwenye maisha yake. We!
Da.
Hizi picha unajua zimewakosha watu wengi sana.
Hata mimi mwenyewe zimenikosha.
Na exclusive kabisa watu walikuwa hawajui kuhusiana na mapenzi ya Hamisa na Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yani ilikuwa ni rumors tu.
Ila Aziz Ki si ana familia na ana mtoto kabisa Aziz Ki.
Sasa ndo ameamua kuonyesha. Yani hili sio tangazo. Unajua lingekuwa tangazo tungeona wameshika chupa. Lakini hapa ni nguo nyeupe tu, afu hapo kwenye boti, yani kama wako yachi fulani hivi.
Bana.
Ni Dubai hiyo.
Sasa vipi sasa kuhusu mke wa Aziz Ki
Achana na mke, tukiongelea tu mtoto.
na mtoto vipi sasa?
Yani da. Hamisa muogope Mungu au tuachane naye tu.
Ila Hamisa.
Kwa Aziz Ki inakuwaje? Kwa sababu unajua Aziz Ki kwanza aliletewa viatu, unajua na Hamisa kama unafahamu, alipewa zawadi ya viatu vya mpira.
Nakumbuka. Hadi Hamisa mwenyewe akaulizwa kule Dodoma kule akajibu kwamba nilimpelekea gift like yani sio kwamba alimpelekea, anampelekeaga yani.
Anampaga.
Zawadi.
Kwa hiyo inathibitisha kwamba Aziz Ki alifeli kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanasema Aziz Ki ameshuka kiwango.
Yalikuwa ni mapenzi. Huenda Hamisa labda alimpiga kidogo kibuti nini. Inawezekana labda Hamisa aliamua kuona bana we nini mambo ya mpira. Kwa hiyo ndio maana akawa anapitia wakati mgumu, anakosa magoli, hana performance nzuri kwenye mpira.
Akampa. Ila sema Hamisa ni piskali. Kwanza kapo wao unaionaje? Tufike mbali, kapo wao unaionaje Hamisa pamoja na Azizi?
Nikisema hawaendani, nitaambiwa wewe unaye kama Hamisa.
Yaani so ukisema sema ambavyo unaiona kapo ya Hamisa na Azizi.
Mimi ninavyoona kwa Hamisa pamoja na Aziz Ki, sio kapo ya kusema kwamba eti mtakaa, kwamba eti ni kapo ya watu labda sijui handsome and sijui nani. Aziz Ki tu ni personal kama mimi. Kipaji kimembeba. Kwa hiyo
Ila singekuwa na kipaji yule na lile domo yule.
sasa usianze, unajua hapo sasa unaanza kushusha utu wa mtu. Hilo ni kosa kisheria. Usimkufuru Mungu.
Tutoe kipaji cha Aziz Ki na umaarufu aliokuwa nao.
Asingeweza kudate na Hamisa.
Kweli.
Yani hiyo labda kama angekuwa na pesa, unajua kuna unajua kiukweli unaambiwa tafuta mtu, sawa.
Lakini si mapenzi.
Unajua kwa mfano saizi watu wanajua kabisa kwamba mimi na date na huyu ananipa mbaba wangu, alishaimba Rosalie. Mbaba wangu. Yani kuna namna una date na mtu unajua kabisa sio handsome, sio sijui nini, sio nini. Kama wanawake siku hizi wanajua kabisa mimi na date na huyu hanifikishi kokote, lakini kuna kitu mimi nakipata.
Kwa hiyo yani kuna wanaambia kwamba hauwezi kudeti na Hamisa kama una pesa.
Hamisa.
Mobeto.
We niambie kapo yake ipi ambayo unaweza ukasema hapa Hamisa hapa sijui alifuata nini, niambie.
Mtu anze na kapo zake.
Ongeza sauti sasa. Diamond unamtaja kidogo kidogo.
Diamond Platnumz na wana mtoto Rick Ross.
Maokoto alikuwepo, Majizo, Maokoto alikuwepo. Rick Ross tulikuwa hatuna uhakika.
Sasa mtu kaenda hadi Marekani kabisa na Mercedes.
Sasa labda ilikuwa ni tangazo la ile kinywaji, umeelewa?
Tangazo Marekani.
Baba alikuwa ambassador, unajua. Hamisa mtu mkubwa wewe.
Hata kama bwana.
Unafanya masiara nini?
Hata ya Aziz Ki ilianza hivi hivi, watu wakasema ni tangazo, watu wakasema ni nini. Sasa hivi tunaona bwana Aziz Ki pamoja na Hamisa kapo imenoga na sio siri tena, kapo mpya in town.
Wanaendana? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment. Mimi nimeona bana, yani comment za watu unajua
Wabongo kwa comment
wengine wanakuambia ndio maana. Alafu hamalizi chochote. Sema kwa Aziz Ki, sema kama unajua Hamisa yupo kwenye level ambazo kudate na Aziz Ki hivyo unahisi pale nani akiachwa anaumia?
Azizi.
Kwa nini Aziz Ki?
Wewe unaona kwamba ni mtu ambaye atampenda sana mwenzie pale kwa the way ambavyo unaona.
Wewe unaona pale
Mimi naona Azizi ndo kampenda sana Hamisa, ndo maana hadi hizi kesi ambazo zinaendelea sasa hivi hatoi huduma kwa mkewe na mwanae. Kwa sababu ashazama kwa penzi la Hamisa. Na mpaka akakubali kubaki Tanzania. Inaonekana Azizi tuko naye sana Bongo hapa.
Nani ambaye anatoa hela sana pale unaona?
Azizi.
Hii ni moja kati ya story ambayo imewafanya watu wengi sana watamani kufahamu undani wa hili penzi la Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki. Lakini pia ukifuatilia hata Juma Lokole unajua alishazungumza kuhusiana na mapenzi ya tena, unajua watu wanaoongoza kudate na watu maarufu ni wachezaji kutoka Yanga.
Kweli.
Yani wewe fuatilia vizuri tu utagundua yani watu wengi kutoka Yanga wamekuwa, wachezaji wengi kutoka Yanga wamekuwa wanatamani sana kuwa Mayele naye kuna pisi pale ilihusishwa, umenielewa.
Kweli. Kuna Mayele. Noma.
Kwa hiyo inaonekana kuna kakitu pale Yanga.
Basi wamtafutia Damax na yeye pisi yake.
Nani Nzengeli, mtu wa Mungu yule.
Asi siwani watu wa Mungu waonaga pisi.
Mtu wa Mungu yule bana atashindwa kufunga magoli. So penzi la Hamisa pamoja na Aziz Ki limeweza kuwa wazi kabisa. Na kwa hiyo kwa sasa hivi ukiona Aziz Ki hafanyi vizuri, hata tusitafute mchawi nani. Tumtafute tu Hamisa, tumweke kikao, tumuulize umemfanya nini Aziz Ki, si ndio bana?
Alipo. Ila Ahmed Ally alisema miongoni mwa mbinu ambao wameitumia kumbless Aziz Ki Hamisa ili mradi, kwa sababu ameona Aziz Ki ndo mtu ambaye anasumbua pale Yanga pale.
Ni kumbless.
Kwa akaamua mbless Hamisa mradi kidogo mdogo mdogo tu ammalize.
Hivi kwa mchezaji kutokuwa na mahusiano ambayo yanaeleweka, Inaweza kusababisha ukashindwa kufanya vizuri kwenye mpira, kwa sababu tunaona kuna wachezaji nje wameoa, yani unajua kabisa Phil Foden ana mke na watoto wangapi?
Yeah.
Yani anacheza mpira amerelax. Lakini tunaona huku Aziz Ki mara sijui mama mtoto anaenda mahakamani na vitu kama hivyo. Hiyo inaweza ikasababisha yeye kiwango chake kushuka kwa stress za kuwaza afanye nini na nini.
Kwa yani akiwa na familia au akiwa na mwanamke.
Yani ana familia sasa, yani kama hivyo mara Aziz Ki tunasikia hiki, mara yuko na Hamisa, umeona bana.
Inasababisha. Ndio maana hata ukiangalia wachezaji wengi hapa Bongo wana familia zao wameoa. Ukimwangalia Mohamed Hussein,
Ya, yani kiwango chake akishuki mtu na ya kweli kweli kabisa.
ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia hata Aishi Manula. Yaani wachezaji wengi Bongo wameoa ili yani kuepuka ile stress. Unajua ukiwa uwanjani utajiki kuwa na stress kwamba da.
Sasa mara unakutana na picha ya Hamisa Mobeto na Rick Ross huko. Aziz Ki utaambia nini watu?
Ila sema wabongo sasa hivi tunajitahidi, dada zetu wabongo wanajitahidi kudate na wachezaji sasa hivi wamehamia huko. Gigi naye huko, unaona?
Yeah, yuko mbele. Sawa bana.
Yuko huko kama kabisa.
Yuko huko kabisa. Wachezaji wana vitu vyao. Bana, penzi la Hamisa pamoja na Aziz Ki ndio hila hapo liko wazi kabisa. Mimi nataka utuambie hapa kwenye sehemu ya comment kile ambacho unakiona kuhusiana na hili penzi, kwa sababu Hamisa Mobeto mwenyewe kaamua kuweka wazi kile ambacho watu wengi walikuwa na kionacho. Kwa hiyo kwa sasa official utakapomuona Aziz Ki basi unaweza kumuita hata Hamisa.
Hamisa.
Aziz Ki kaamua kwenda kufungua kwa Hamisa.
Hivi hivi just imagine ndo Mpenja au ndo pale anatangaza pale Azizi, Azizi, Hamisa.
Apate tu na yeye mtoto. Watu watampiga mawe. Bana, nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tulikuwa tunazungumzia tu kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea kwa sasa kwa uchambuzi mdogo tu, penzi la Hamisa pamoja na Aziz Ki, mapungufu mazuri na vitu kama hivyo, kwa sababu Hamisa amesha date na watu wengi sana. Leo hii kaangukia na Aziz Ki, si ndio bana?
Kabisa. Kuna ndoa pale?
Tuachie mashehe, tuachie na mapadri na wasemaji mbalimbali, si ndio bana?
Hamna. Ila mimi sioni ndoa. Kwa sababu gani?
Mimi sina
Kwa sababu gani sioni ndoa? Aziz Ki Mkristo, Muislamu.
Hamisa uliambiwa Muislamu wapi?
Hamisa sio Muislamu?
Hasa Muislamu kama ingekuwa ni Uislamu ndo mapenzi, kwa Diamond alifuata nini? Kwa Majizo, Majizo ni Muislamu?
As ndo maana nakwambia sioni ndoa, yani ni kudate tu.
Basi kama tufanye na wewe. Ndoa sio dini. Ndoa ni kwamba mwanaume anaweza kubadilisha dini kama Hamisa amekubali kuwa na Aziz Ki, basi masuala ya ndoa ni vitu tu vya kuzungumza.
Da, sidhani kama Aziz Ki na Hamisa wataoana.
Basi tufanye ndoa haipo. Kama haipo niambie hapo kwenye sehemu ya comment, si ndio bana?
Yeah.
I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramiri.